Heshima yako mzee wangu.
Marhaba, vipi hali?
Safi kabisa. Unajiandaa kwa staili hipi, burudani ipi unaitegemea siku ya tarehe 8?
Tarehe 8 na starehe yangu. Kwanza mimi naitwa Mohamed Said Urembo, ni mzee ambaye wa Young Africa, toka Young African iko katika mtaa Sukuma. Umenielewa bwana? Mimi ni mzee wa zamani sana na nimezaliwa 31. Napenda Yanga kama vile babangu au mamangu. Umenielewa? Naipenda Yanga kama babangu au mamangu. Na siku ikifungwa Yanga nalia vibaya sana.
Wananchi wa hapa Kitunda wangependa kutamani kukuona ukitetema kama Mayele.
Mimi sasa hivi kwa sababu ni mzee siwezi kutetema kama kijana yule Mayele, lakini hata hivyo ninawaambia vijana muwe mje kwa wingi uwanja wa Taifa. Ehe, mawe ma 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 ma. Bao 4. Bao 4. Namwambieni bao 4.
Asante sana mzee wangu.
Ehe. Sasa mimi nimefurahi sana kwa leo kufika kwenye tawi letu la Kitunda Kati. Tumefurahi. Tumefurahi na tutafurahi zaidi ya hapo.
Asante sana mzee wangu.
Ehe, nashukuru vijana wamefurahi, wazee, kina mama watakuwa kwa wingi sana, watakuja huko kuifurahia Young African. Young African.
Wachezaji gani unawapenda zaidi wanakuvutia katika klabu ya Yanga?
Timu yani wachezaji wote nawapenda. Wachezaji wote nawapenda. Wanapiga ball kama wako Brazil.
Zaidi ya miaka 90, lakini upendo wako kwa Yanga uko pale pale. Unajisikiaje?
Mimi najisikia utamu sana. Ehe, wakati umesikia bwana, wakati Yanga ikifungwa mimi nalia. Nalia kwa uchungu. Unaona miaka 4 hii tulikuwa yani tunalia, hata nguvu hatuna si wazee.
Mwenyekiti wako wa tawi la Kitunda amekuandalia siti yako maalum kuelekea uwanjani.
Yeye ameniandalia vizuri na amenipangia gari yangu nzuri ya kufika pale, ataniangalia vizuri kwa sababu sisi ndio wazee wa Young African.
Asante sana.
Asante. Karibu, karibu.
Mzee wangu anakuambia kwamba tukaribie Kitunda kupata radha mbalimbali zinazohusiana na wananchi, lakini la mwisho, iwe jua iwe mvua, tarehe 8 lazima afe Al Hilal. Asante.
4.